Ukienda kwa ukweli, huwezi patia mwanamke mimba leo na kesho uende kumuuliza mtoto ako wapi. Mimi naweza sema hivi, John Mbadi, Opiyo Wandayi wanafanya kazi. The problem is watu wanataka kazi ifanyike mashinani nao watu wamekwama Nairobi. Tulikuwa Siaya na nimeona watu wengi wanalalamika kwamba Siaya iko kwa giza. Kwa hivyo so inatakikana ati wakina Opiyo Wandayi watoke kwa serikali ama wafanye kazi. Mimi nataka niwaambie hivi, tulitembea Siaya na Siaya kitu yenye haiko Siaya ni buchari. Na ukiangalia vizuri watu wa Siaya wengi wameishia Nairobi, hawako nyumbani. Kwa hivyo ni ngumu sana wewe unataka kupeleka stima mahali ambapo watu hawako. Huwezi ambia Opiyo Wandayi ati supply stima Siaya na hakuna watu huko. Hao watu wako Nairobi. Kwa hivyo kelele ambayo mnatuletea, wacha hiyo. Saa hii umesikia watu wa Siaya wako wengi sana hapa. Wewe sikia tu, hiyo ni Siaya. Hiyo ni kelele ya Siaya.
MC order. Order, order member bwana.
Hiyo ni kelele ya watu wa Siaya.
Ukuwe na heshima kwa Mungu.
Saa hii tukisema watu wa Kakamega wafanye hapa kelele, hutasikia. So tuko watu tunalaumu viongozi ati wafanye maendeleo mashinani na sisi tumekwama mjini. My friend, kabla ulaumu serikali ati serikali haifanyi kazi, ati serikali haijengi uchumi, nataka ujiulize wewe mwenyewe as an individual at your own level, unasaidia aje uchumi wa nchi kusonga mbele?
Order wewe kijana.
President William Ruto ambaye tuko naye saa hii anafuata sheria ambayo inasema ya kwamba success will never lower down its standards to accommodate you. Therefore, William Ruto ametoa hii serikali mbio. Kama utahangu uanguke hakungoji.
Ngoja nyuma.
So it is upon you. Kama unataka hao viongozi wakufanyie kazi mashinani, kaa mashinani ufanyiwe kazi. Number 2, wanauliza ya kwamba kati ya one term na two term ni nani ako na agenda ya mwananchi? Rigathi Gachagua alikuwa hapa jana. Rigathi Gachagua anasema ya kwamba eti kama wewe hauna support DCP na unatoka mountain uko na shida, atadili na wewe. That is not democracy. Tukisema hivyo si ati tunachukia Wakikuyu. In fact, Kikuyus are very good people. Kikuyus are my good friends. Hata vijana, ukitaka kuoa mwanamke ambaye atakusaidia kwa maisha usonge haraka haraka, oa Kikuyu. Sikia, ukitaka mwanamke ambaye atakusaidia sana kwa biashara, oa Kikuyu. Ukitaka tena kwenda kwa baba haraka, oa Kikuyu. Kwa hivyo hao watu hatuwachukii, lakini ikikuja mahali pa siasa tunaambiana ukweli.
Order.
Mimi kivyangu, wacha mimi nipige siasa tofauti.
Order Kolomani.
Mimi kusema ukweli, kusema tu ukweli, nimeona viongozi wengi na tumetembea na viongozi wengi, lakini huyu madam mwenye mnadharau huyu Agnes Kagure mnapigia kelele. Kusema tu ukweli, Agnes Kagure ni madam mzuri. Hiyo na tusidanganyane. Kwa sababu gani mimi niseme ni mzuri? Tumeona akiitwa, unajua a leader ni mtu mwenye atakana arespond. Kama utakuwa na shida na uitishe Agnes Kagure, ana respond.
Umesema nani mzuri?
Kusema tu ukweli, kusema tu ukweli.
Nani mzuri? Nani? Nani huyo?
Nazungumzia Madam Agnes Kagure mimi.
Utavunja vyombo za habari.
Nani huyo?
Okay, ni Agnes Kagure. Ni Agnes Kagure mwenye nazungumzia.
Nani huyo? Nani?
Nao nataka msikize, nataka msikize.
Nani huyo? Nani?
Agnes Kagure.
Anaitwa nani?
Agnes Kagure. Wacha niseme hivi. Ukiwa na shida, labda uko na mgonjwa, ukipigia huyu mama simu, atashika na atasaidia. Wachezaji wengi Nairobi hii wamesaidiwa na Madam Agnes Kagure. Wagonjwa wamesaidiwa na Madam Agnes Kagure. Watu maiti zilikuwa zimekwama mochari, Agnes Kagure anasaidia. Kwa hivyo nataka uangalie, nataka uniambie kuna viongozi ambao wako elected, lakini
Ongea vizuri bwana, ongea vizuri bwana.
Nzuri, kuna 1000.
Ongea vizuri.
Ken, ngoja bwana.
Ongeza bwana Kagure 1000 ingine.
Bwana Ken, ngoja. Bwana, wacha nimalize vizuri. Nimeona Madam Agnes Kagure ile kazi yeye anafanya. Nimeona mtu anakuwa mgonjwa, huyu madam anafika.
Ngoja ngoja, chukua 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 chukua. Bwana
Madam anatoa watu, mtu amekuwa mochari, anatolewa.
Umesema nani? Umesema nani huyo?
Lakini kuna viongozi wengine.
Anaitwa nani?
Kama nani?
Bwana, unanisumbua Ken.
Anaitwa nani?
Agnes Kagure.
Agnes Kagure bwana.
Ah, hiyo sio dhao, ni dhao, angalia kama ni dhao.
Utakula pesa ushangae.
Angalia kama ni
Sawa, wacha nimalizie.
Sema a billionaire.
Wacha nimalize. Ken, wacha nimalizie mambo yangu bwana.
Ah?
Wacha
Ahmed.
bwana Ken, Ken, tulia Ken.
Ahmed.
Kwa hivyo kuna viongozi wengine Nairobi wako elected leaders.
Yes.
Wakishafika kwa ofisi wana blacklist watu, hawashiki simu, hawasaidii wananchi. Lakini Madam Agnes Kagure ukimuita anaitika, ukifanya nini anatokea.
Wewe! A billionaire.
Kwa hivyo tukitaka afanye kazi zaidi, tupatie huyu mama support, naye atatusaidia.
A billionaire.
Asanteni sana.
Asante.